Naam, ni maeneo ya Tabora mjini katika barabara hii ya Lumumba ambapo leo tumeweza kufika hapa na kuweza kuangalia kile kinachoisibu barabara hii ya Lumumba. Kama unavyozidi kuona, msongamano wa magari ni mkubwa kabisa katika barabara hii ambayo nimeweza kusimama mimi hapa, ikiwa ni mkabala kabisa na benki ya NBC, lakini vile vile pamoja na jengo la TRA linaweza kupatikana maeneo haya. Lakini kubwa iliweza kutuleta hapa ni mwenendo wa barabara hii ya Lumumba ambayo inaweza kuunganisha njia inayoshuka kuelekea maeneo ya stendi mpya, kwa maana stendi kuu ya mabasi ya mkoa wa hapa Tabora, lakini vile vile inavyoelekea katika maeneo ya Ipuli. Kama unavyoona mkono wangu wa kulia ndio maeneo ambapo barabara hii inashuka kuweza kuelekea maeneo ya stendi mpya au stendi kuu ya mabasi hapa Tabora. Na kubwa kabisa iliweza kutuleta hapa sisi Mawengi ni kuweza kuangazia kile kinachozidi kuonekana katika barabara hii, ambapo tumeweza kuona kwamba pamekuwa hapana taa za kuweza kuongozea abiria. Hapa tumeona kila mmoja ameweza kuwa akiamua uamuzi wake wa yeye mwenyewe kuweza kupita katika barabara hii. Sasa leo tumeweza kupita, tumeweza kufika hapa mjini na kuweza kuzungumza na watumiaji wa vyombo vya moto. Je, wanazungumziaje swala hili la barabara hii ya Lumumba kutokuwa na taa ya kuongozea wao kupita? Kama tumeweza kuona ajali nyingi zimekuwa zikishuhudiwa katika barabara hii ikihusisha hasa madereva wa pikipiki pamoja madereva wa bajaji, lakini vile vile watumiaji wa baiskeli. Vyovyote ajali tumeweza zikiweza kutokea hapa, lakini yote hii ni kutokuwa na taa ambazo zinaongoza watumia vyombo vya moto kuweza kupita katika maeneo haya ya hii barabara. Sio kwa wale wanaoelekea maeneo ya stendi, sio kwa wale wanaoelekea maeneo ya Ipuli, lakini si kwa wale ambao wanaelekea maeneo ya stendi ya zamani, bado kote hali imeonekana kuwa ni changamoto. Sasa Mawengi tumefika hapa tuweze kuzungumza na watumiaji wa vyombo waweze kutueleza kwamba wao maoni yao ni yapi na changamoto zipi ambazo wanakumbana nazo katika barabara hii. Tutakwenda kuwasogelea kidogo kidogo moja kwa moja hadi kijiweni kwao wanapopaki, na wao watakwenda kutupa maoni yao ni kipi kile ama ni adha ipi ambao wanakutana nao katika barabara hii, hususan maeneo ya jioni, hususan maeneo ya mchana na asubuhi ambapo tunaonekana msongamano wa watu kuwa ni wengi. Langu jina ni Goodluck Muhete, ndio tulikuwa naoza wa kipindi hiki. Tutakwenda kufanya mahojiano na watumiaji wa vyombo vya moto, na wao watakwenda kutueleza kwamba wao maoni yao ni yapi kwa serikali kuweza kuhakikisha kwamba barabara hii wanaiweka kuwa sawa kama ilivyo kwa kiplefti ya Isevya ambapo tunaona kuna taa ya kuongozea vyombo vya moto, lakini vile maeneo ya stendi kuu ya mabasi tunaweza kuona barabara ya kuelekea Kigoma, tunaona kuna taa ambayo inaweza kuruhusu kwamba sasa kwa sasa ni line way ipi iweze kupita na ni line way ipi isiweze kupitika kwa sasa. Twenzetu tukawasikie ni nini wanakizungumza.
Kwa majina naitwa Baraka James, ni dereva bajaji na paka hapa stendi ya zamani. Mimi hiyo njia panda, ningependa serikali, ningetoa mapendekezo yangu kwamba serikali ingeweka traffic light, kwa sababu changamoto tunazipata hapo, haijulikaniki nani yuko highway, nani yuko njia ndogo na nani hatakiwa ampe kipaumbele mwenzie. Bali pale tunachofanya kwa sisi madereva, tunaangalia nani nimpe kipaumbele. Changamoto kubwa inakuja kwa watembea kwa miguu na bodaboda, na ajali nyingi zinazotokea pale ni ajali za bodaboda. Ila kwa sisi madereva wa bajaji, hasa hasa mimi nawapongeza sana madereva wa malori, wanazingatia sana sheria, kwa sababu dereva wa lori anatoa kipaumbele anapokuwa anataka kukatisha, aidha aingie hii barabara stendi ya zamani au aidha ikamate hiyo barabara ya hiyo inayoingia nani, barabara ya kwenda Isevya. Ila maoni yangu na mapendekezo, ningeomba serikali tufungie traffic light ili kutupatia sisi usalama wa uhai wetu, na pia hata abiria tunaokuwa tunawabeba wengine hawana elimu ya barabarani. Unafika pale njia panda, abiria anakuforce pita sisi twende, pita sisi twende, lakini ukiwa pale na taa imewekwa, dereva kama dereva unakuwa unafuata traffic light pale, ambapo traffic light inakuwa inakuongoza wewe. Mfano mzuri, barabara ile ya stendi mpya pale chini ilikuwa ina mkanganyiko hivyo hivyo, ilikuwa haieleweki nani yuko main road, lakini baada ya serikali kutufungia taa pale, sasa hivi madereva tunaona kumbe alipo highway ni huyu barabara hii main road ya kutokea Kigoma kuja stendi. Huyo anayetokea Mwinyi na anayetokea huku Salimini inabidi asimame. Pia hapa tungekuwa tunaomba tena pia serikali tufungie mataa.
Kwa majina anaitwa Charles Thomas Lulai, ni dereva bajaji wa hapa manispaa ya mkoa wa Tabora. Kweli changamoto ambayo naipata kwenye hii barabara ya NBC benki hapa njia panda ya NBC, changamoto iliyopo kweli, kama mfano kama unatoka Ipuli au unatoka stendi mpya, ukifika hapo njia panda unakuta hamna nini, hamna ustaarabu. Unakuta kila dereva ambaye ana haraka zake anaendesha kama anavyofanyaje, anavyojua. Kwa hiyo kiujumla hapo waga madereva wafuati nini sheria. Sasa kwa mimi kama mimi nachokiona hapo, naomba viongozi wanaohusika na mambo haya barabarani watusaidie, waweke hata nini hizi taa za barabarani, traffic light, ili Usalama uendelee kufanyaje kuwepo. Na kama ajali zinatokea sana kwa sababu ya nini? Ya uelewa. Unakuta baskeli ziko hapo zinaendeshwa, pikipiki wanaendesha, magari wanaendesha hapo hapo. Sasa unakuta wengine hata elimu ya barabara hawana, wanaendesha kama wanavyojua, na ndio maana ajali zinafanyaje zinatokea. Lakini sasa zikiwepo taa, traffic light itasaidia. Kwa sababu gani? Mtu atatii sheria bila nini shuruti. Mtu aweza kaona taa nyekundu halafu akanyosha moja kwa moja, lazima atafanyaje? Lazima atasimama mpaka afanyeje, aone taa ya kijani ambayo inamruhusu. Lakini kama hiyo taa ipo hapo, basi ajali zinaendelea kutokea na madereva hataendelea kufuatia nini mambo ya usalama barabarani.
Kwa majina naitwa Juma Luje, ni mkazi wa Tabora na kazi yangu mimi dereva bajaji. Mimi nikizungumzia hii kiprefu cha hapo NBC, nikizungumzia kiprefu cha NBC hapo, naona kwanza kina changamoto. Changamoto ya kwanza ni kwa watembea kwa miguu, kuzungumzia ile zebra ambao wana cross kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani kuvuka barabara iko sehemu mbaya. Yani mimi kwa maoni yangu mimi ninavyodhani, wangeweka labda kimfano kivuko cha juu kama daraja, ingepunguza adha ya wale watembea kwa miguu kutoka barabara moja kwenda sehemu nyingine.
Na vipi kwa upande wenu nyinyi watumia vyombo vya moto, adha ambayo mnakutana nayo hapo wakati wa kupita? Maana tunakuta mwingine anaenda, mwingine anahitaji kushuka stendi, mwingine anahitaji kwenda Ipuli, mwingine anahitaji kuja hapa hapa stendi ya zamani. Pengine hii inakuwaje katika nyakati za kupita?
Kweli nyakati ngumu zipo kwetu sisi. Na kingine nachokiomba au nachotaka kutoa ushauri ni swala la mataa. Wangeboresha labda wakika mataa, labda ingekuwa labda kuna one way inapita, labda mataa kiruhusu, nyingine inasimama, nyingine inasubiri. Kwa hiyo ingerahisisha zaidi kwa sisi ambao tunatumia vyombo vya moto, tukaepusha ajali.
Mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, hao walikuwa ni watumiaji wa vyombo vya moto, wao wameweza kueleza, lakini tumeweza kuona wengi wao wameweza kupendekeza ya kwamba taa ya kuongozea vyombo vya moto hii basi iweze kufungwa maeneo haya, maana si wote ambao wanatii sheria bila shuruti. Basi uongozi wa mkoa basi unapaswa kulichukua hili na kuweza kuelewa, lakini vile vile kwa wale wanaovuka kwa miguu au watembeaji wa miguu vile vile kuweza kuwekewa kivuko chao rasmi, maana kivuko tunakiona kipo hapa, lakini si rafiki sana kwa wao kuweza kuvuka. Basi kama kuna uwezekano uongozi wa mkoa wananchi wameweza kupendekeza kwamba waweze kuweka daraja la juu. Mpaka kufikia hapa sisi Mawengi hatuna la ziada. Tulikuwa nami Goodluck Muhete, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Karebo Mashaka kuweza kuhakikisha kwamba unanipata vilivyo vyema kabisa. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kushare ili wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu ndani ya Mawengi TV. Mpaka kufikia hapa nikutakie uwe na siku njema.